Yes, hii ni Tanzania Leo na leo hii tuko jijini Arusha. Tunaelekea kwenye kilele cha siku ya mwanamke duniani. Ni tarehe 8 ya mwezi wa 3. Mgeni rasmi ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Na leo tuko hapa jijini Arusha, ofisi ya mkuu wa mkoa Mheshimiwa Christian Paul Makonda. Wameandaa mazoezi na sisi tutakwenda kutazama nini kinatokea hapa, lakini pia tutahoji watu wachache watuambie kilele cha mwanamke duniani. Mgeni rasmi ni Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Tafadhali fatana nami na hii ni Tanzania Leo.
For everyone. Oh yo, oh yo yo, oh yo, oh yo yo yo.
Kama nilivyokuambia hapo awali, leo hii tuko jijini Arusha na hapa nitakwenda kuzungumza na mdada mmoja aweze kutuambia anaonaje haya mazoezi, lakini pia kilele cha siku ya mwanamke duniani inakuwaje. Sister, mambo vipi? Uko poa?
Niko poa.
Naona umetoka jasho kabisa. Unajisikiaje kufanya haya mazoezi hapa?
Nashukuru Mheshimiwa Makonda kutufanya sisi tukawa fiti. Mwasema mazoezi ni afya.
Wewe ni mwanamke. Hebu tuzungumze, siku ya mwanamke duniani inakuja na mgeni rasmi ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Unazungumziaje hiyo siku yenu itakapofika?
Na washauri wa mama wenzangu waje wajitokeze kwa nguvu. Tumpongeze na tumpokee mwanamke mwenzetu mama Mheshimiwa Rais Samia Suluhu. Na tuyapongeze tu ya juhudi zake anazozifanya. Kama mwanamke na sisi ni wanawake, tuungane na yeye.
Naelewa wanawake mnapenda sana kupiga kigelegele. Hem, tuone kigelegele chako wewe cha kumpokea Mheshimiwa Rais.
Sisi wananchi wote tunajivunia, tunaye kiongozi bora wa Tanzania.